Na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tuzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani hajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Tulishawahi msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hivyo hapo zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Sana sana sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya mziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima waaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hilo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na niwatangazie rasmi kupitia 97.3 sasa hivi wakazi wa Mbeya ukiwasha unasikiliza Wasafi FM. Aje!
Awote wewe. Ai! Wote, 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 wote.
Magufuli babala, Josefu babala, John Pombe babala, Magu babala, Bashiru babala, Majaliwa babala, Masamia mama lao, CCM chama lao.